لك سر عند الله بينك أنت وبين الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kunao sababu nyingi ambazo zinasababisha sisi binadamu tuwe katika huzuni, zinazosababisha sisi binadamu kutokuwa na furaha, zinazosababisha sisi binadamu kuwa na maisha ya dhiki, tabu, wala kutokuwa na faraja katika siku zetu. Katika utafiti uliofanyika, yaonekana kwamba wakati kama huu basi kumezidi mujtamaa wetu kuwa na malalamiko, kuwa na maandamano, kupeleka miswada mbalimbali, kushtakia tabu, kushtakia dhiki, kushtakia ndaa, huzuni katika maisha yao. Na imefika mpaka kiwango cha kuwa kuna watu wanasema kwamba hawajawahi kuonja raha au furaha kwenye maisha yao, na huenda yakawa ni kweli. Bali vile vile yatakikana tuangalie ukweli ya haya maneno na pia tupambane vilivyo na hali ya maisha. Lakini vile vile ingekuwa wameangalia ukweli na wakapambana na hizi shida zao, wasingechukulia hivyo wanavyoichukulia kuwa maisha hayana furaha, hayana saada, ni maisha ya dhiki na tabu kila leo. Jichukulie hivyo kwa sababu ya kwanza, tuna shida nyingi kwa sababu ya upungufu wa imani kwa Mola wetu Jalla wa Ala, na udhaifu wa kutomtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi ni kuwa tumekosa swila arruhia baina ya mwanadamu na muumba wake. Hakuna spiritual connection baina ya mwanadamu na muumba wake, na hili ni jambo muhimu sana. Lau itakuwa hatuna spiritual connection na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna mambo mingi ambayo tutayakosa katika nyoyo zetu. Tutakosa furaha, tutakosa ufahamu wa mahaba, tutakosa ile utamu na ladha ya imani katika mioyo yetu. Mwanadamu lao angefungamana na mja wake akiwa na matarajio, akiwa na imani na kumuomba kwa dhati, kumtegemea Allah, haki ya kumtegemea, angeona basi ile nafsi yake na maisha yake yamejaa furaha, ni maisha mazuri yenye rahma na saada. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema, waman yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Na hakika mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfungulia na humruzuku kwa njia asizozitarajia. Waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye kutawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosheleza. Kwa hivyo riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaomruzuku mja wake wakati mja wake anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni riziki aina nyingi, na kila jambo Mwenyezi Mungu analokupatia ni katika riziki. Furaha ukipatia hiyo katika riziki ya furaha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Kwa hivyo shukuru Mwenyezi Mungu. Na katika sababu zingine za dhiki ni kuwa tuna visions na tunataka mambo makubwa yasiyokuwa na uhakika, mambo yasiyokuwa na ukweli katika maisha yetu, kuwaza mipangilio na kutamani mambo ambayo si ya uhakika. Ikiwa tunataka kuweka hii dunia kwa dunia imekamilika, dunia iwe safi, na pamoja kuwa tunajua haiwezekani jambo kama hili, basi jua kwamba dunia kwa upande mmoja una kheri nyingi na kwa upande mwingine una shari nyingi. Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, liyajzi alladhina asa'u bima amilu wayajzi alladhina ahsanu bilhusna. Mwenyezi Mungu awalipe waliofanya maovu kwa uovu wao na awatuze waliotenda mema kwa uzuri wao. Maana mtu ashukuru akipata neema na asubiri akifikiwa na nekma ili apate ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu huwalipa kwa maovu yao na huwalipa watu kwa mema yao. Hii ndio kuonesha kwamba dunia upande mmoja una kheri na upande mwingine una shari. Kwa hivyo hatuwezi kutarajia wala usitarajie, utajitia dhiki bure kuwa hii dunia ndiyo makazi yako, kuweka furaha yako, kuweka matarajio yako yote katika kheri zitakazotokea katika hii dunia. Na je, ukipatwa na shari itakuwa ndio maana tuwapatikana na mastress, ndio maana tunakuwa hatuna furaha.
Na ikiwa mu'min atashukuru kwa neema peke yake na akufuru wakati wa mtihani, basi huyo lazima atakuwa na dhiki maishani. Mwenyezi Mungu akwambia, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mkinishukuru nitawazidishia, lakini mkikufuru jueni kwamba adhabu yangu ni kubwa, adhabu yangu ni kali sana. Tusikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah. Na ikiwa sisi tutaangalia zile vitu ambazo zatutia dhiki, zile vitu ambazo hazijakwenda sawa katika maisha yetu, bila kutafakari na kuangalia katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku nazo, basi tutazidi kuwa katika dhiki kila siku. Wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha, jua bana, ukijaribu kuzipima neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hutofika mwisho, hutozihisabu ukijaribu kuhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna neema nyingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, ile kuzungumza tu, kuona, kunusa, katika hivyo viungo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku nazo, ukiziangalia moja moja katika hizo neema aliyokupatia, basi pia hutoweza kumaliza, hutoweza kuhesabu, hutoweza kukadiria neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi. Lakini ndio hivyo, binadamu huwa ni mtu wa tamaa. Binadamu akipata jabali la dhahabu, basi atatamani la pili, na akipata la pili atatamani la tatu, na wala hautojaza tumbo lake binadamu isipokuwa mtanga. Wabihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يكبر قدرك عند الله.